Naam, hujambo na karibu tena mpenzi mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanajiri au yanaendelea siku ya leo katika nyanja ya kisiasa humu nchini. Ripoti zinazoenea hivi punde katika mitandao ya kijamii ni habari mbaya CCM leo, huku kiongozi wa upinzani Godbless Lema akifichua siri nyingine nzito kuhusu chama tawala cha CCM na mikutano anayoifanya ikiongozwa na Samia Suluhu Hassan. Kabla ni kutaarifu ripoti hizi kwa kina na kwa undani zaidi, bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele. Nchini Tanzania, hali ya kisiasa kwa mara nyingine tena imechochewa na ukosoaji mkali kwa Rais Samia Suluhu Hassan kutoka kwa mmoja wa viongozi wa upinzani nchini humo. Aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema ametoa shutuma kali dhidi ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi maarufu kwa jina la CCM. Kauli zake alizozitoa wakati wa mjadala kuhusu mkutano mkubwa wa hadhara wa CCM uliofanyika Arusha zimeibua mijadala kuhusu uaminifu wa mikakati ya kisiasa ya chama tawala na uadilifu wa mchakato wa demokrasia ya taifa. Mkutano huo unaozungumziwa ni tukio kubwa lililovuta mamia ya wanachama kutoka wilaya na mikoa nchini kote. Iliwasilishwa na CCM ikiwa ni kielelezo cha nguvu na umoja kuelekea uchaguzi mkuu ujao. Lakini kwa mujibu wa Godbless Lema, tukio hilo halikuwa kielelezo cha kweli cha ushiriki wa kidemokrasia. Badala yake, alieleza kama sehemu ya mkakati mkubwa zaidi wa kisiasa iliyoundwa kutengeneza uhalali na kuvutia waangalizi wa kimataifa. Katika maelezo yake, Godbless Lema alionyesha kuchanganyikiwa sana, akidai kuwa CCM hufanya makusudi matukio ya aina hiyo kwa lengo la kuonyesha taswira ya umaarufu na ubabe. Alidai kuwa viongozi wa chama hicho wanafahamu kikamilifu kile wanachofanya na kwamba mikusanyiko hiyo si ya kuwashirikisha wananchi na inajenga dhana ya kuungwa mkono kwa wingi. Kwake, huu ulikuwa ushahidi wa utendaji wa kisiasa badala ya demokrasia ya kweli. Wachunguzi wanaofuatilia siasa za Tanzania wanaona kuwa CCM kihistoria imekuwa ikitegemea mikutano ya hadhara na maonyesho ya nguvu yanayoonekana sana kama sehemu kuu ya mkakati wake wa kampeni. Matukio haya yakiwa na mabango na nyimbo mara nyingi huonyesha picha ya umoja na shauku, lakini matamshi ya Godbless Lema yanaonyesha kuwa chini ya uwazi huu kuna ongezeko la kutoridhika na mashaka miongoni mwa wananchi wale ambao chama kinataka kuwavutia. Godbless Lema alisisitiza kuwa dhumuni la tamthilia hizo za siasa za CCM si za ndani tu bali hata kimataifa. Alipendekeza kuwa CCM inajaribu kujenga simulizi ambayo inaungwa mkono na watu wengi ili kupata kutambuliwa kimataifa kwa ushindi wake katika uchaguzi. Kulingana naye, data na taswira zitakazotokana na mikutano hiyo zitatumika baadaye kusema kuwa utawala wa chama unaakisi matakwa ya watu hata kama wananchi wengi hawajashawishika. Mstari huo wa ukosoaji unaingia kwenye kiini cha suala pana zaidi, suala la uhalali katika siasa za Tanzania. Wakati CCM ikiendelea kufurahia nguvu ya taasisi na utawala wa kihistoria, viongozi wa upinzani kama Godbless Lema wanapinga kuwa uhalali hauwezi kujengwa kwenye mikutano ya hadhara na maonyesho. Badala yake, kulingana nao, wanasema lazima itegemee mageuzi ya maana, uwazi na nia ya kushughulikia mapambano ya kweli yanayowakabili watu wa kawaida. Katika maelezo yake, Godbless Lema alirejea kwenye msemo ambao umezoeleka katika mijadala ya kisiasa ya Tanzania kwamba no reform no election. Alidai kuwa kilio hiki cha maandamano tayari kimefikia zaidi ya asilimia 80 ya malengo yake, kuashiria maendeleo makubwa katika kusukuma mageuzi ya kisiasa na uchaguzi. Kwa ajili yake, asilimia iliyobaki inategemea utambuzi wa watu wa nguvu zao za pamoja. Aliwahimiza wananchi kukumbatia umoja, kutambua kwamba nguvu zao zinatokana na mshikamano na umoja na kuweka kando hofu. Alipongeza ujasiri wa Watanzania wanaoendelea kudai haki zao, akisema dhamira yao inawakilisha aina ya nishati ya kiraia inayohitajika kuleta mabadiliko ya kweli. Wito wake haukuwa tu kwa upinzani dhidi ya tamthilia za kisiasa, bali pia imani mpya katika uwezo wa ushiriki wa kidemokrasia. Godbless Lema alikishutumu chama tawala cha CCM kwa kuegemea kupita kiasi kwenye propaganda za kuona. Alisema CCM imefurika maeneo ya umma kwa mabango na picha katika jitihada za kuwaaminisha watu juu ya utawala wake. Lakini kwa maoni yake, mkakati huu mzito hauonyeshi umaarufu wa kweli. Badala yake, alisema inaficha ukweli kwamba wananchi wengi wanazidi kukatishwa tamaa na chama tawala cha Rais Samia Suluhu Hassan. Alikwenda mbali zaidi kwa kusema kuwa pamoja na mikutano mikuu na kuoneshana madaraka, CCM inapoteza uhalali wake mbele ya wananchi. Alihusisha kushuka huku moja kwa moja na mapambano ya kila siku ambayo Tanzania wanakabiliana nayo: matatizo ya kiuchumi, ukosefu wa ajira, kuzorota kwa huduma za afya na kuzorota kwa miundombinu. Kwa muktadha huu, kauli mbiu na taswira za CCM zinajihisi kutengwa na hali halisi ya maisha ya wananchi wa kawaida. Sehemu nyingine muhimu ya ukosoaji wa Godbless Lema leo ilijikita kwenye mbinu ambazo CCM inadaiwa kutumia kuhamasisha washiriki katika mikutano yake. Alishutumu matumizi ya vitisho, shuruti na vitisho kama nyenzo za kushinikiza watu kuhudhuria. Kulingana na yeye, mbinu hizi zinafichua chama kinachojaribu kuficha udhaifu wake kwa kuunda shauku ya bandia. Vitendo hivyo, alionya, vinadhoofisha msingi wa siasa za kidemokrasia wakati wananchi wanalazimishwa au kudanganywa kushiriki katika maonyesho ya kisiasa. Uhalisi wa mchakato wa kidemokrasia unatatizika. Kwa Godbless Lema, hili si tatizo la kisiasa pekee, bali pia ni la kimaadili, kwani linaashiria kudharau utu na uhuru wa Watanzania. Godbless Lema aliitaja mikutano hiyo kuwa ni sehemu ya mpango mkubwa ulioratibiwa kwa umakini wa kumwandaa mgombea wa CCM kwa ajili ya uchaguzi mkuu ujao. Alipendekeza kuwa matukio haya yanaandaliwa chini ya maelezo ya moja kwa moja kutoka ngazi za juu za uongozi wa chama. Alisema jambo hilo linadhihirisha kuwa CCM haijajikita katika kudumisha madaraka pekee, bali iko tayari kutumia miwani au mipango iliyopangwa ili kufikia malengo yake.
Tayari
Maana ya dai hili ni muhimu. Ikiwa mikutano hiyo ni sehemu ya mkakati uliopangwa na serikali kuu, basi inadhihirisha chama ambacho kimewekeza sana katika kuonekana, kilichodhamiria kuonyesha nguvu hata katika hali ya kutoridhika. Godbless Lema alionya kuwa mbinu hizo za kisiasa zinahatarisha zaidi kuwatenganisha wananchi ambao wengi wao tayari wanataka marekebisho na uwajibikaji zaidi. Mzozo huo unakuja wakati ambapo hali ya kisiasa Tanzania inazidi kuwa mbaya na tete. Wananchi kote nchini wanadai mabadiliko ya kweli, wanaomba haki, usawa na mfumo wa utawala unaoakisi matakwa ya wananchi badala ya maslahi ya wachache.
Wengi
Vigingi vya uchaguzi ujao ni vya juu sana. Matamshi ya Godbless Lema yanaonyesha mgawanyiko unaokuwa kati ya taswira ya chama tawala na uzoefu wa umma. Gharama ya maisha inapopanda, ajira zikisalia kuwa chache na huduma muhimu zikidorora, wananchi wanapoteza uvumilivu na tamthilia za kisiasa.
na tamthilia
Wanadai vitu vingi juu ya tamasha, mageuzi juu ya mikutano ya hadhara na uwajibikaji juu ya kauli mbiu. Mtazamaji, screenshot hiyo ni chapisho lake Godbless Lema kuhusiana na taarifa hizi. Unaweza kupiga pause na ukasoma ripoti hiyo kama ushahidi. Tangu maneno ya Lema yatangazwa hadharani, yamezua mjadala mkubwa miongoni mwa wananchi na viongozi wa kisiasa. Katika jumuiya na mifumo ya kidijitali, watu wanatafakari maneno yake. Wengine wanakubaliana na tathmini au maneno yake, wakisema kwamba wao pia wanaona mikutano ya CCM kuwa ni matukio yaliyopangwa ili kuvutia badala ya kujihusisha. Wengine hata hivyo wanakitetea chama tawala cha CCM wakisema kuwa uhamasishaji wa watu wengi ni kielelezo halali cha nguvu ya shirika. Mtazamaji, ni juze maoni yako kuhusiana na madai haya ya Godbless Lema upande wa comment. Vile vile like video hii kisha usubscribe, alafu bonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako kitakuelekeza katika taarifa zetu zaidi.